Anasema alipo mmoja wawili, nami Bwana nipo katikati yao. Sema amina binti, sema amina binti, sema amina mahali ulipo.
Amina. Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Nipe tena, nipe, sijaona.
Amina. Amina.
Sasa yani hapo unajua, baada ya kukusimamisha mimi nimeanza kukumendea mendea mingo nyingi muda mrefu kitambo, yani ni electronic veta. Mtoto mzuri, katoto kapichipichi, shabudodo, mtoto una tachunusu wewe, uso soft wewe, unatumia mafuta gani wewe?
Mafuta ya nazi.
Una gharama buku tu kukuonga. Ai, libashanda libasaka libashanda libasaka.
Eh.
Ai, nimeokota dodo chini ya mwembe, buku tu,
Buku tu yako ukiwa nayo na chips za buku jelo.
Chipsi bukujero. Ah, mtoto una gharama kabisa wewe.
Yaani sina gharama kabisa.
Sasa wewe
Alafu ndo na uwezo wa kuwaokota hata watu ambao hawana hela. Mimi pekee.
Ndiyo machizi machizi mataira mataira kama sisi unatusaidia, tunapata utelezi kidogo wachungaji wa mchongo kama sisi.
Eh. Eh, wewe wote. Eh. Ndio. Eh.
Hiyo pini ulitobolea pua eh? Umeamua kuvaa pini puani, umekosa vibangili eh?
Ah, hiyo haikuhusu mchungaji. Niambie kilichoniitia.
Nilichokuitia hapa, yaani nataka tufanye love defense.
Eh, niambie. Love defense.
Tupendane. Yaani hapa nakutongoza, nataka tupendane, tuwe wapenzi.
Hilo ndo loliacha. Mimi najua kabisa hapo sikosi hela za sadaka, sikosi hela za waumini.
Nataka nijiweke hapo wewe mama mchungaji.
We, kama najiona. Uangalia mchungaji.
Ndio. Ai. Mama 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 chapa. Ah. Yaani wewe naona kabisa wewe tunaendana mimi na wewe. Na mimi wote wadogo wadogo.
Eh. Eh.
Wewe so mrefu mimi so mrefu vifupi tukitaka kitoto kandunje. Katoto katakuwa kafupi na sura yangu ilivyokuwa hii nyeusi hivi na mbaya hivi. Katoto katatoka fi.
Basi nisikilize.
Katakuwa kapendwa.
Yaani unaongea sana kiasi kwamba hadi nachoka.
Nakusikiliza.
Sasa tukikutana kama hivyo tunaongea mtoto atakuwaje?
Umeona eh? Huyo mtoto atakuwa cherehani.
Sasa nisikilize bwana mchungaji.
Ndio, ndio.
Wewe si ushanitongoza?
Na nishakutongoza.
Mambo asiwe mengi. Wewe sema tu una bei gani hapo tumalize show.
Sasa hapa bado sijapata hela sadaka. Nikipata hela sadaka vizuri, unafikiri nashindwa kuja kukuonga?
Ah.
Ya hapa namtafuta mjinga yoyote hapa atakayemwamini mchungaji wa mchongo. Napita naye.
Ah, kumbe wa mchongo.
Mimi wa mchongo, kwani unanionaje?
Unaonekana kweli.
Na sisi unajua tuko ngapi? Na sisi tuko hawa wanne.
Wanne.
Yaani unajua yuko nani? Nipo mimi mchungaji Ndusu, mimi naye wa mchongo. Ukinitoa mimi mchungaji Ndusu, yuko mchungaji Mashimo huyu anaongelea Simba na Yanga huyu. Yule naye wa mchongo kama mimi.
He.
Ukitoa huyo kuna Nabii Tito wa mchongo. Sasa hivi tumepata mwanamke huyo. Huyo ndo hatari huyo. Huyo katokewa na jua huyo, Zubaridi naye wa mchongo.
We.
Sasa naomba nikupige busu.
Unipige busu.
I want to kiss you.
Haina shida, haina shida.
Jamani.
Wewe si ushasema una hela? Hiyo haina shida.
Wewe.
Baba, katika jina lako nimemleta binti huyu mwanafunzi na kwenda kumshushia upako. Najua kabisa mashetani ni wengi sana wanaokuja kutuharibia mabinti wetu. Baba, na kwenda kushusha upako, nashusha upako, nashusha upako, nampelekea moto, nampelekea moto, nashusha gharika, nashusha gharika, liba shanda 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 shaka. Ai mama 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 chiapa, ai tia bakora, tia bakora, tia ba, ai watoto wa Zaburi, ai watoto wa Mathayo, ai watoto wa Ebeneza, ai watoto wa Kutoka, ai nisalimie watoto wa Galilaya, ai watoto wa Efeso. Wakati mama amina mbele, amina mbele, ai watia mguu zambi, ai tekenya tekenya mwana aumo tena tena aumo. Sasa binti, nishamaliza maombi na wewe ushapona kabisa. Kuhusu ile swali lako unaniambia nataka kufaulu mtihani. Sasa hivi mtihani utafaulu.
Yaani nataka nifaulu bila kusoma.
Ndio bila kusoma hiyo.
Eh.
Yaani ukiingia kwenye mtihani tu majibu yanajijaza yenyewe. Wewe uogopi.
Sasa ngoja nikuulize. Hapa sasa ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unamuombea au ulikuwa unamuombea huyu binti?
Sasa wewe mzee, mbona unauliza majibu?
Na nakuuliza ulikuwa unamuombea?
Hayo ulikuwa unauliza ni majibu. Kwa sababu wewe ulikuwa unaona nilikuwa namuombea ili afaulu mtihani. Hapo unaniuliza ulikuwa unafanya nini?
Unamuombea?
Nilikuwa namuombea binti, nilikuwa nakuombea.
Tulisema tunaombeana.
Sawa. Wakati nakwambia we, ulikuwa unajifanya nini?
Nashusha upako.
Unashusha upako kumpiga busu.
Kwa sababu kuna nabii mmoja alimshushia mtu upako pua kwa pua, nabii Elisha, mdomo kwa mdomo, kisi kwa kisi, alikuwa anamshushia upako riba shanda riba saka. Kwa hiyo binti, tutaonana uje kuimba kwaya.
Sasa wewe mpumbavu wewe. We hiyo tabia hiyo ya kudanganya danganya wanafunzi wewe. Tu angwa mimi nakuitia hata polisi.
Sasa mzee, mambo yasiyo mengi.
Ni kwa nini wadanganya watoto? Kwa nini wadanganya watoto?
Mimi nataka nimalize mambo.
Eh?
Ukisema mtoto unanikosea heshima na ukisema kuharibu wanafunzi, mimi siharibiwi. Mimi nimejaribia mwenyewe hapa yangu. Labda tu nikwambie.
Umeona kajaribia mwenyewe.
Labda tu nikwambie.
Sasa ngoja. Sasa utakuja useme mbele ya polisi.
Kwa sababu hilo siliachi.
Jamani,
Wewe unaenda wapi?
Mimi naona haya ni
Wewe njoo njoo njoo. Njoo. Pumba wewe.
Jamani, jamani, nini sasa mzee? Mbona unakuja na paniki paniki ovyo ovyo, shida nini?
Sikiliza. Watu kama hawa wabaya sana hawa.
Kumbe.
Hawa wana magonjwa ya NTI, wana magonjwa sugu yale makubwa makubwa. Achana nao.
Ndio nawapenda.
Sasa hebu nisikilize vizuri. Kwanza unaniona unyama huu? Nina unyama hapa sasa bado sijakamilika. Nikiweka macheni manini nakuwa mnyama mnyamwezi. Yaani hapo unanionaje sasa mimi? Usi unajua tena mambo ya kujunjana.
Kumbe mtu mzima ovyo wewe.
Kila siku unajua utu uzima. Usiwe mtu mzima sana.
Ndiyo.
Uwe mtu mzima kadiri uendane vijana wakubwa, wadogo, ili uendane nao. Watu wasikuogope.
Sasa nisikilize mzee wangu. Mambo sio mengi wala usiongee sana. Ushanifukuzia njiwa wangu. Yaani ule alikopo hela za sadaka pale ziko hapa. Hela za waumini ziko hapa. Yaani at least pale nilikuwa naelewa kuliko wewe. Wewe nenda tu shamba.
Sasa uone unyama huu.
Ah, wewe unyama baki nao, mimi sina shida nao.
Sasa Sasa unajua naenda kusema kwa baba yako.
Bwana nini sasa? Kaseme.
Na babu yako nitasema. Nilichowakuta mnakifanya hapa.
Ndio.
Wewe bora tu ukubali, unikubalie ili yaishie hapa.
Kumbe na wewe ndo wale wale. Yaani mimi nikajua mtu mzima mwenye busara zako, mwenye heshima zako. Kumbe nao umefukuza maskini ya Mungu na mtoto watu, at least tulikuwa tunaendana. Sasa mtu mzima kama mimi.
Sasa yule mwenye magonjwa mengi, yule wa nini?
Magonjwa mengi wapi? Wewe ndo na magonjwa mengi bwana, niache. Wewe umekula kila kitu mpaka chumvi umekula wewe. Hebu niache.
Sasa binti.
Hebu niache.
Sasa yaishie hapa eh. Usiende kusema eh. Huyu binti si ataenda kusema. Ila leo naona huyu mtego wangu tu haujategeka vizuri kwa sababu leo hajanikuta nina macheni cheni ule unyama nini penzi kali nini. Yaani hapo hakubali. Mimi si mshua huyu. Yaani lakini nilikuwa na upwilu leo.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.